Serikali kupitia Wizara ya Afya imetoa majokofu ya kuhifadhia chanjo yanayotumia umeme wa jua katika zahanati ya Nyakasungwa iliyopo katika halmashauri ya Buchosa wilayani Sengerema. Halmashauri hiyo imekuwa ikikabiliwa na changamoto ya usafiri wa majini katika kuwafikia watoto wengi hasa walioko visiwani. Hivyo mganga mkuu amemwomba waziri wa afya awasaidie kupata boti maalumu itakayowasaidia kuifikisha huduma ya chanjo visiwani.
Ambapo katika visiwa hivi kuna watoto wa umri wa chini ya miaka 5. Hivyo huwa tunashindwa kuwafikia kwa usafiri kwa ufanisi kwa sababu ya changamoto ya usafiri wa maji. Kwa hiyo tungeweza kupata ambulance boat at least kwa kusaidia kufikia kufanya hivi kutoa huduma ya chanjo huko. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba uzindulie mpango wa kutumia majokofu haya kwa kuhifadhia chanjo yanatumia mfumo wa nishati ya jua kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma ya afya.
Okay, kwa hili ndio jokofu letu. Kwa hapa tunaweka chanjo zote za watoto
Akizindua majokofu hayo, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema majokofu hayo yatapunguza gharama kwa kuwa yanafanya kazi kwa kutumia umeme wa jua.
katika kuboresha huduma za chanjo. Kwa hiyo ndio tumeamua kununua haya majokofu ambayo yanatumia jua ya sola. Kwa hiyo maana hapa hakutakuwa na gharama ya kununua mtungi wa gesi. Sasa hizi 60,000 ambazo tutakuwa tumeziokoa, unaweza ukapata hata kopo 20 za panel. Kwa hiyo hata mgonjwa akija, ina maana hizi hela badala ya kununua mtungi wa gesi, sasa zitatumika kununua dawa au zitatumika kununua vitu vingine ambavyo vinaenda kuboresha huduma moja kwa moja kwa wananchi.
Waziri Ummy alifika pia katika kituo cha afya Kome ambapo alikagua utoaji wa huduma kituoni hapo kisha kuzindua huduma ya upasuaji kwa akina mama wajawazito.
Nimezindua huduma za upasuaji. Kwa hiyo mama mjamzito yoyote wa Kome akipata tatizo lolote la uzazi, labda mtoto amekaa vibaya au amepata kifafa cha mimba au amepata shinikizo la damu na madaktari watamuona kwamba hawezi kujifungua kawaida, mambo yote yanaishia hapa hapa Kome, hakuna haja tena ya kwenda Sengerema.
Hata hivyo, waziri wa afya amewasisitiza akina mama kuhudhuria kliniki wakati wa ujauzito wao ili kutoa nafasi kwa wataalamu kugundua matatizo walionayo kabla ya kujifungua.
Bado tungehitaji kuona mnahudhuria kliniki angalau mara 4 wakati wa ujauzito wenu. Ukihudhuria kliniki mara 4, kama una tatizo ndio litakapogundulika, na ndipo pia tutaweza kutoa huduma za haraka kuepusha kuzaa watoto wenye ulemavu, wenye vilema, lakini pia kuepusha vifo vya kina mama wajawazito na watoto.
Kwa upande wao, wakazi wa maeneo hayo yote ambapo huduma hizi zimezinduliwa wameipongeza serikali kwa kuendelea kuboresha huduma za afya hasa katika upande wa mama na mtoto.
Huduma hii inaendelea vizuri. Kwa upande wa watoto tunahudumiwa vizuri, tunapata huduma inavyotakiwa. Unavyokuja unapokelewa vizuri na manesi, unahudumiwa vizuri inavyotakiwa basi.
Hili litatusaidia sisi wakina mama wajawazito, tumepata wepesi wa kuvuka kisiwa chetu cha Kome kwenda Sengerema. Tunashukuru sana na tunashukuru sana kwa huduma waliotuletea sisi.
Aidha, Waziri Ummy alihitimisha ziara yake kwa kufika katika hospitali ya halmashauri ya Buchosa na kuzungumza na wauguzi pamoja na madaktari, ambapo alipokea changamoto zao na kuahidi kuzifanyia kazi, hasa changamoto ya nyumba za kuishi.
Sisi tutajitahidi, na ndio maana hata katika huu mpango wa kuboresha na kujenga vituo vya kutoa huduma za afya takriban 352. Zamani hakukuwa na component ya nyumba, lakini tukasema angalau tuweke nyumba moja ya mtumishi. Kwa hiyo na hili tutaendelea kushirikiana na wadau wetu pamoja na serikali kuu kuhakikisha kwamba pia tunajenga nyumba za watumishi wa afya.
Kwa habari zenye uchambuzi wa kina, endelea kutembelea YouTube channel yetu kwa jina moja tu la Icon TV, kisha subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka habari mpya.